Kuna leseni ya kufanya hii biashara unafanya hapa?
Nilikuwa nawafundisha tu kidogo.
Lakini hii moto ni ya nini sasa?
Hii ni ya suruali ya mtumba.
Suruali ya mtumba, mbona unachoma vitu town katikati?
Ah, sio kuchoma, ni chemical yenyewe imejichoma.
Nataka nikuchukulia hatua leo. Hii ni nini sasa hii? Eh? Hii ni nini? Nguo za watu zinafanya nini hapa hii? Hii ni nini? Hata kama wewe hii nini unafanya town katikati? Hii ni nini? Siuende ukue ufungue basi mahali imejificha unawafunzia huko tafadhali.
Sawa.
Eh? Si hatukatai wewe kufanya kazi yako. Lakini angalia hii. Moto katikati ya town. Hii ni suruali ya mwanamke. Hii ni bra ya mama.
Eh.
Hii ni nini unafanya? Ama ni mazingaombwe?
Hapana.
Ni nini?
Tunaongea mambo ya afya.
Afya inakuanga na hii?
Si ndio, si wanavalia wanapata kansa.
Eh.
Hiyo ni mchanga.
Sasa
Sasa hii nitawafundishia mahali.
Wafundishie mahali sita watalii wakikuja Nairobi ama wageni nini wataona hapa?
Eh.
Hatukatai uko kazi mama. Hatukatai.
Hata si wauzii na wafundisha tu.
Sasa ukitaka kuwafunza, si unakuanga Mkristo, uko mahali kwa kanisa, wafunzie kwa kanisa.
Sasa ndio Eh. Eh. Sawa sawa.
Tusifanye hivi town sasa hii.
Sawa.
Tusifanye town ikuwe hivi. Sasa zifunge, okota hivi vitu yako.
Sawa.
Okota sasa hivi nikiwa hapa. Okota. Wewe mnafunzwa nini? Nini mnafunzwa? Hii ni nini? Toa, toa, zima hiyo moto kwanza. Zima hiyo moto madam. Na usirudie kuja hapa sasa. Tafadhali. Tunakuomba hii ufanyie kwa kanisa. Hii mayai pia wewe ndio umepasulia hapa?
Hapana.
Sawa, okota hiyo yako yote, hiyo uchafu yako yote. Ona wanamwaga mchanga town katikati. Hii hapana. Na nyinyi msikuwe mnasimama hivi mnaonyeshwa vitu kama hii inachafua town. Wacha wapeleke mahali ama kwa kiwanja. Kwa sababu mmezuia watu hawezi pita hapa. Ama ni aje? Tuwajibike. Hii ni town, lazima tuhakikishe town ni safi. Wacha ikuwe ni jukumu lako kuhakikisha mahali unaishi town ni kusafi. Kwa hivyo kila mtu aende hivi, mtoe traffic, watu wengine wapite. Kila mtu aende zake sasa.